Sana uongozi mzima wa Wasafi kunialika kuwa hapa. So I'm here, I wanna see. I think kuna vitu vingi sana vizuri kwa sababu Mondi ni mzee wa, umeelewa eh?
Si ndio?
Mzee wa kubaruza, kubamiza na kuua na kuchinja kabisa. So hope there is a good things. Yes.
Ah, kumbe sasa wewe hujui kumbe ni kitu gani?
Unamjua alivyoficha. Wewe mwenyewe uko hapo ushajua?
Nijulia wapi? Mimi nikajua ndio unatuambia.
Eh, kwa hiyo ah, we hapana hapana. Mimi mwenyewe I'm so excited to see what's happening. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kazi zako zinaendeleaje pia by the way Glad? Naona mabalaa mengi siku hizi, photoshoot zimekuwa nyingi pia kwako, vitu kama hivyo. Kama lifestyle yako pia umeibadilisha kidogo.
Ah, I was a mommy jamani. Hii najua. I was a mommy.
Kumbe.
Nilikuwa nanyonyesha. Sasa hivi mtoto wangu ndo kaacha kunyonya. Ana miaka 2.5 wa mwisho.
Sawa, sawa.
So now it's time to come up na kuanza kufanya kazi.
Si ndio?
So nizoeeni.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hatusitoki hapo kwenye uzazi pia, tuzungumzie pia mzazi mpya in town sasa hivi, kuwa kama mama, chochote kitu cha kumwambia pia, vitu gani sasa hivi vya kuzingatia akiwa mtoto mchanga.
Eh. Eh. Naomba anyonyeshe, naomba anyonyeshe. Asianze kusema ziwa lake litashuka kwenye miguu, mara ziwa litakuwa kama ananyonyesha wananchi, timu ya wananchi. Anyonyeshe. Wema, please baby, feed the baby. It's boys. I had boys. Wanaume wananyonya. Kwa hiyo kula kwa sana nanyonyesha. The more you unavyonyonyesha, the more you become good and tight again. So unaona mimi hapa. Two boys and still tight.
Wewe unawezaje?
Unaweza tu mwanangu, we nyonyesha, we nyonyesha, kunywa maji, nyonyesha. Basi achana na depression, we nyonyesha.
Okay.
That's it. Mtoto anapata afya njema na we mwili una heal. Lakini ukijifanya mimi ziwa utashuka, mimi siwezi kunyonyesha, unajua ili ziwa kuna mtu.
Mambo ndio hubadilika. Kumbe kunyonyesha vizuri vitu havishuki kala nini?
Yeah, we nyonyesha bwana, lishuke, si ushaamua bwana, we acha lishuke.
Sawa sawa.
Wacha lining'inie.
Si ndio?
We nyonyesha.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi binafsi nilipendezwa na Ozalima yako dance challenge. Mambo ya kudance na nini, na nimeona sasa hivi Mbosso pia mwanao sana, kila kazi yake pia umekuwa una support.
Mbosso ni mwanangu, Mbosso ni mwanangu muda mrefu sana. Mimi na yeye tuna historia, hata nishai kusema, nishai kupigwa kofi kwa sababu yake. Enzi hizo niko Moshi, sina hata harufu ya kuwa msanii.
Serious.
Alikuwa kwenye kile kikundi wa chao kile walichokuwa wote ya Moto Bendi, walikujaga Moshi.
Ya moto mengi.
Kwa hiyo mimi na yeye since tumekuwa ni washikaji muda mrefu. Na kuwa washikaji haina haja ya kushow off kwenye, yeah.
Si ndio?
Yes.
Ile uzalima yako ile balaa.
Asante. Kiuno cha Kichaga nacho kiacheni. Kwa hiyo kama ni Wachaga tusicheze.
Nasikia
Mchezo wa Zaramo tu nyie. Ah, please no.
Si ndio?
Yes.
Hivi ulitia neno lolote kwenye ile story ya aliyekuwa mshikaji wako wa faida Dulivani baada ya kutengana na ule mwanamke, familia na vitu kama hivyo?
Nani? Tumeshafika hapa kwa Mondi eh?
Na nimeona comment,
Unajua kwa sababu gani?
Zani ambazo zinanihusu nini?
Na
kwenye,
Mimi nilikuwa nasubiri aoe, hajaoa. Why are you asking me? Wewe si ndio ulikuwa wa kwanza, ulikuwa unang'ang'ana na mimi? Oh, so
nakumbuka.
sasa ndo maana
I'm going.
Gladi, Gladi
tunataka tufahamu hiki kiasi kibinadamu tu kidogo.
Msinitafutie, takuwa bubu right now.
ni mdogo wako Gladi.
I will be bubu right now.
Ndugu yako
Niseme nini? Nini mnataka niseme? Mambo yote si mnayaona yako hadharani.
alikuwa wifi yako kidogo, mara mmedia hatua na nini.
Kuna comment hasa hii video ambayo ina trend leo kwenye mitandao ya kijamii mpaka kina Nifa wamecomment. Kuna namna kama unasema kuna wengine tulisema tukablokiwa. Kuna ile comment nimeiona pale, umeandika pale. Ile inamaanisha ulisema nini Gladi?
Imesemaje? Comment imesemaje?
Kwamba kuna namna labda ulikuwa unamshauri kijana lakini hajasikia ule ushauri.
Nani?
Ushauri wako angeupokea asingekuwa yote.
Nani? Sana uongozi mzima wa Wasafi kunialika kuwa hapa. So I'm here, I wanna see. I think kuna vitu vingi sana vizuri kwa sababu Mondi ni mzee wa, umeelewa eh?
Si ndio?
Mzee wa kubaruza, kubamiza na kuua na kuchinja kabisa. So hope there is a good things. Yes.
Ah, kumbe sasa wewe hujui kumbe ni kitu gani?
Unamjua alivyoficha. Wewe mwenyewe uko hapo ushajua?
Nijulia wapi? Mimi nikajua ndio unatuambia.
Eh, kwa hiyo ah, we hapana hapana. Mimi mwenyewe I'm so excited to see what's happening. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kazi zako zinaendeleaje pia by the way Glad? Naona mabalaa mengi siku hizi, photoshoot zimekuwa nyingi pia kwako, vitu kama hivyo. Kama lifestyle yako pia umeibadilisha kidogo.
Ah, I was a mommy jamani. Hii najua. I was a mommy.
Kumbe.
Nilikuwa nanyonyesha. Sasa hivi mtoto wangu ndo kaacha kunyonya. Ana miaka 2.5 wa mwisho.
Sawa, sawa.
So now it's time to come up Na kuanza kufanya kazi.
Si ndio?
So nizoeeni.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hatusitoki hapo kwenye uzazi pia, tuzungumzie pia mzazi mpya in town sasa hivi, kuwa kama mama, chochote kitu cha kumwambia pia, vitu gani sasa hivi vya kuzingatia akiwa mtoto mchanga.
Naomba anyonyeshe, naomba anyonyeshe, asianze kusema ziwa lake litashuka kwenye miguu, mara ziwa litakuwa kama ananyonyesha wananchi, timu ya wananchi. Anyonyeshe. Wema, please baby, feed the baby. It's boys. I had boys. Wanaume wananyonya. Kwa hiyo kula kwa sana nanyonyesha. The more you unavyonyonyesha, the more you become good and tight again. So unaona mimi hapa, two boys and still tight.
Unawezaje?
Unaweza tu mwanangu, we nyonyesha, we nyonyesha, kunywa maji, nyonyesha. Basi achana na depression, we nyonyesha.
Okay.
That's it. Mtoto anapata afya njema na we mwili una heal. Lakini ukijifanya mimi ziwa utashuka, mimi siwezi kunyonyesha, unajua ili ziwa kuna mtu.
Mambo ndio hubadilika. Kumbe kunyonyesha vizuri vitu havishuki kala nini?
Yeah, we nyonyesha bwana, lishuke, si ushaamua bwana, we acha lishuke.
Sawa sawa.
Wacha lining'inie.
Si ndio?
We nyonyesha.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi binafsi nilipendezwa na Ozalima yako dance challenge. Mambo ya kudance na nini, na nimeona sasa hivi Mbosso pia mwanao sana, kila kazi yake pia umekuwa una support.
Mbosso ni mwanangu muda mrefu sana. Mimi na yeye tuna historia, hata nishai kusema, nishai kupigwa kofi kwa sababu yake. Enzi hizo niko Moshi, sina hata harufu ya kuwa msanii.
Serious.
Alikuwa kwenye kile kikundi wa chao kile walichokuwa wote ya Moto Bendi, walikuja Moshi.
Ya moto man wote.
Kwa hiyo mimi na yeye since tumekuwa ni washikaji muda mrefu. Na kuwa washikaji haina haja ya kushow off kwenye, yeah.
Si ndio?
Yes.
Ile uzalima yako ile balaa.
Asante. Kiuno cha Kichaga nacho kiacheni. Kwa hiyo kama ni Wachaga tusicheze.
Nasikia
Mchezo wa Zaramo tu nyie. Ah, please no.
Si ndio?
Yes.
Hivi ulitia neno lolote kwenye ile story ya aliyekuwa mshikaji wako wa faida Dulivani baada ya kutengana na ule mwanamke, familia na vitu kama hivyo?
Nani? Tumeshafika hapa kwa Mondi eh?
Na nimeona
Unajua kwa sababu gani?
Zani ambazo
comment
Na
zinanihusu nini?
kwenye,
Mimi nilikuwa nasubiri aoe, hajaoa. Why are you asking me? Wewe si ndio ulikuwa wa kwanza, ulikuwa unang'ang'ana na mimi? Oh, so
nakumbuka
sasa ndo maana tunataka tufahamu hiki hata kibinadamu tu kidogo.
I'm gone. Msinitafutie, takuwa bubu right now.
ni mdogo wako Gladi.
I will be bubu right now.
Ndugu yako
Niseme nini? Nini mnataka niseme? Mambo yote si mnayaona yako hadharani.
alikuwa ifi yako kidogo, mara media tour na nini.
Kuna comment hasa hii video ambayo ina trend leo kwenye mitandao ya kijamii mpaka kina Nifa wamecomment. Kuna namna kama unasema kuna wengine tulisema tukablokiwa. Kuna ile comment nimeiona pale, umeandika pale. Ile inamaanisha ulisema nini Gladi?
Imesemaje? Comment imesemaje?
Kwamba kuna namna labda ulikuwa unamshauri kijana lakini hajasikia ule ushauri.
Nani?
Ushauri wako angeupokea asingekuwa yote ya Glad.
Nani?
Haya Gladi.
Mondi njoo nichukue.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hatusitoki hapo kwenye uzazi pia, tuzungumzie pia mzazi mpya in town sasa hivi, kuwa kama mama, chochote kitu cha kumwambia pia, vitu gani sasa hivi vya kuzingatia akiwa mtoto mchanga.
Naomba anyonyeshe, naomba anyonyeshe, asianze kusema ziwa lake litashuka kwenye miguu, mara ziwa litakuwa kama ananyonyesha wananchi, timu ya wananchi. Anyonyeshe. Wema, please baby, feed the baby. It's boys. I had boys. Wanaume wananyonya. Kwa hiyo kula kwa sana nanyonyesha. The more you unavyonyonyesha, the more you become good and tight again. So unaona mimi hapa, two boys and still tight.
Unawezaje?
Unaweza tu mwanangu, we nyonyesha, we nyonyesha, kunywa maji, nyonyesha. Basi achana na depression, we nyonyesha.
Okay.
That's it. Mtoto anapata afya njema na we mwili una heal. Lakini ukijifanya mimi ziwa utashuka, mimi siwezi kunyonyesha, unajua ili ziwa kuna mtu.
Mambo ndio hubadilika. Kumbe kunyonyesha vizuri vitu havishuki kala nini?
Yeah, we nyonyesha bwana, lishuke, si ushaamua bwana, we acha lishuke.
Sawa sawa.
Wacha lining'inie.
Si ndio?
We nyonyesha.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi binafsi nilipendezwa na Ozalima yako dance challenge. Mambo ya kudance na nini, na nimeona sasa hivi Mbosso pia mwanao sana, kila kazi yake pia umekuwa una support.
Mbosso ni mwanangu muda mrefu sana. Mimi na yeye tuna historia, hata nishai kusema, nishai kupigwa kofi kwa sababu yake. Enzi hizo niko Moshi, sina hata harufu ya kuwa msanii.
Serious.
Alikuwa kwenye kile kikundi wa chao kile walichokuwa wote ya Moto Bendi, walikuja Moshi.
Ya moto man wote.
Kwa hiyo mimi na yeye since tumekuwa ni washikaji muda mrefu. Na kuwa washikaji haina haja ya kushow off kwenye, yeah.
Si ndio?
Yes.
Ile uzalima yako ile Balaa.
Asante. Kiuno cha Kichaga nacho kiacheni. Kwa hiyo kama ni Wachaga tusicheze.
Nasikia
Mcheze wa Zaramo tu nyie. Ah, please no.
Si ndio?
Yes.
Hivi ulitia neno lolote kwenye ile story ya aliyekuwa mshikaji wako wa faida Dulivani baada ya kutengana na ule mwanamke, familia na vitu kama hivyo?
Nani? Tumeshafika hapa kwa Mondi eh?
Na nimeona comment, nimeona
Unajua kwa sababu gani?
Za ambazo zinanihusu nini?
comment kwenye
Mimi nilikuwa nasubiri aoe, hajaoa. Why are you asking me? Wewe si ndio ulikuwa wa kwanza, ulikuwa unang'ang'ana na mimi? Oh, so
nakumbuka.
Sasa.